أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم من البدع والضلالات. تزود من التقى فإنك لا تدري إذا جن الليل هل تعيش إلى الفجر. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inasema ma hukmu al-ihtifalu bi maulidihi sallallahu alayhi wasallam. Maudhui ya khutba yetu inasema ni ipi au ni gani hukumu ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunavyofahamu ikhwa, huu mwezi ambayo tuliopo ndani yake ni mwezi wa Rabiul Awwal, ndiyo mwezi ambayo inakisiwa ni mwezi ambayo amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake. Pamoja na kuwa iko ikhtilafu kubwa kati ya wanavyuoni ya kwamba Mtume amezaliwa katika mwezi huu, lakini pamoja na hiyo hakuna ikhtilafu kati ya wanavyuoni ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam mata fi nafsi yaumi alladhi wulida fihi, ya kwamba Mtume amezaliwa katika sawa na ile siku ama katika ile mwezi ambaye amezaliwa ndani, amekufa na amezaliwa ndani yake. Naam, iko ikhtilafu kati ya wanavyuoni ya kwamba Mtume amezaliwa katika mwezi huu, lakini hakuna ikhtilafu kati ya wanavyuoni ya kwamba Mtume amekufa katika mwezi huu. Basi hivyo, iwapo kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya Waislamu wanakuwa ni wenye kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sasa ni ipi hukumu ya hili? Je, yafaa sisi kufanya hivyo? Basi kuwa na mimi tutakwenda kujua imetoka wapi na inapaswa ama haipaswi katika msururu ya khutba yetu hii. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul in kun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-Imran aya ya 31, asema subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, waambie ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, iwapo mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Basi kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufuata amri ambayo anayamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuepuka yale ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukaa mbali na yale ambayo Mtume amekuwa ni mwenye kuyakemea. Ikhwa, la yakhfa ma warada fil kitabi was sunna min al-amri biittiba'i shar'i Allah wa rasulihi, haiko fiche kwa mtu yoyote yule, hakuna yule asiyefahamu katika Waislamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha sisi kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, ametuamrisha sisi kufuata amri iliyoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah kutuelekeza katika hilo, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuzua chochote katika amri yetu hii, katika dini yetu hii, akaleta uzushi ndani yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo atakuwa ni mwenye kurudishiwa mwenyewe. Ni hadithi ambayo inapatikana katika Bukhari, hadithi nambari 2697, ni hadithi ambayo ni sahihi kabisa. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza katika Qur'ani katika Alayhi wasallam. Asema subhanahu wa ta'ala katika Suratul An'am 153 aya, asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Asema subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha, hakika ya hii njia ambayo imeletwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, uongofu ambaye amekuwa ni mwenye kuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema hii ni njia yangu, na basi muifuate, msifuate njia zingine ambazo zinakuwa ni zenye kuwapotoza kutokana na haki, kutokana na njia ambayo amekuwa ni yenye kuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwa, imekuja katika Sahihi Muslim hadithi nambari 1718, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yule ambaye atakayotenda matendo ambaye amal ambaye itakuwa haiko ndani yake amri yetu, hatukuielekeza sisi, hakuifunza Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi asema Mtume hiyo itakuwa ni ya kwake na atakuwa ni mwenye kurejeshewa. Ikhwa, watu wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam bianwa'i almutafarriqa, watu wanakuwa ni wenye kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa staili tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti na kwa njia tofauti tofauti. Wa inna min jumlati ma ahdatha an-nasu min al-bid'i al-munkar al-ihtifal bi mawlidihi sallallahu alayhi wasallam, katika uzushi ambayo watu wamekuwa ni wenye kuzua ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumsherehekea, kuisherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Rabiul Awwal, wanakuwa na staili tofauti ya kusherehekea mazazi hiyo. Faminhum man yaj'aluhu mujarrad ijtima'i tuqra'u fihi qissatu al-mawlid au tuqaddimu fihi khutaban wa qasaid fi hadhihi al-manasib. Katika hao wanaosherehekea kuna wale ambayo wanakuwa ni wenye kusherehekea kukusanyika katika sehemu, wanasoma visa vya Mtume sallallahu alayhi wasallam na wanakuwa ni wenye kutoa khutba na mawaidha mbalimbali, na vile vile wanakuwa ni wenye kufanya mambo ambayo ni ya sampuli tofauti tofauti. Wa minhum man yasna'u at-ta'ama wal halwa wa ghairi dhalika wa yuqaddimuhu liman hadara. Wengi katika wao ama wengine katika wao, kuna wale ambao staili yao ni ya kupika vyakula, kutengeneza halwa na mahanjumati mingi, wanakuwa ni wenye kuwalisha wale ambao wamehudhuria katika maulidi hiyo. Na miongoni mwao man la yaktasiru ala ma dhukir, miongoni mwao wako wale ambayo hawafanyi katika hayo, na wengine wanakuwa ni wenye kufanyia msikitini. Wa minhum man yuqimuhu fil buyuti, na katika wao kuna wale wanafanya sherehe yao majumbani, wengine wanayaleta msikitini, wengine wanayapeleka majumbani kwao, eti wakisherehekea birthday ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na iko wale ambayo hawako katika hao, fayajalu hadha alijtimaa mushtamilan ala muharramati, miongoni mwa hao bado kuna wale ambayo katika kuadhimisha kwao mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wanakuwa ni wenye kufanya jambo la haramu ndani yake na munkari iliyokuwa ndani yake, kama vile kuwakusanya wanawake kwa wanaume, waraqsi walghinai, wanaweka nyimbo na makasida, wanakuwa ni wenye kukatika katika maeneo haya. Na wengine katika wao kuna wale ambayo wanakuwa ni wenye kuleta kasaid ambayo ni za shirkia, kasaid ya kishirikina, wanakuwa ni wenye kufanya mambo kama hayo, kalistighathati birrasuli sallallahu alayhi wasallam wa nidaihi walightisari bihi. Na basi katika hao kuna wale ambao katika kusherehekea kwao wanakuwa ni wenye kuweka kasida mbalimbali, wanaweka kasida zilizokuwa tofauti tofauti, wengine wanapiga ngoma na kukatika, wenyewe wanaita zamun, wengine wanakuwa ni wenye kuleta kasida za kishirki kama vile kasida za Burda, Wanakuwa ni wenye kuweka hapo ndani, wengine wanakuwa ni wenye kumuomba usaidizi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa vitabu vyao wanasema madad madad ya Rasulullah, madad madad ya Habiballah, tupatie, tusaidie, tusaidie ewe mtume wa Allah, tusaidie, tusaidie ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Madad ni neno la Kiarabu ambaye linakuwa na maana tupatie, tuongezee, tusaidie. Wakiwa na shida wanakuwa ni wenye kuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo ambalo ni la kishirikina, ambalo ni la hatari kabisa. Wa huwa bijamii anwaihi wa ikhtilafi ashkalihi wa ikhtilafi maqasidi fa'ilihi la shakka wala raiba annahu bid'atun muharramatun muhaddathatun fi dinillahi ta'ala. Pamoja na kutofautiana maadhimisho yao, pamoja na kuwa wanaadhimisha kwa staili tofauti, wengine watapiga ngoma, wengine watakuwa ni wenye kusoma burda, wengine watapika na kufanya vitu mbalimbali. Pamoja na utofauti huo wote, pamoja na kuwa staili ni tofauti, ukikusanya zote zinakuwa ni bid'a ambayo imezuliwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni uzushi ambayo wamekuwa ni wenye kuzua katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa awwalu man adhara, yule ambaye amekuwa ni mwenye kuanzisha ni Mashia, ndio waliokuwa wanaanzisha. Ahdathaha Shia al-Fatimiyun, walioanzisha bid'a hiyo ni Mashia ambaye ni al-Fatimiyun, wamekuwa ni wenye kuanza katika hiyo bid'a ya kumsherehekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walianza baada al-qarni thalathati al-mutafaddila, wamekuwa ni wenye kuanza baada ya karni tatu bora alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khayra al-quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mtume anasema karni iliyokuwa bora ni karni ambayo mimi niko ndani, na basi karni moja tena baadaye na karni nyingine baadaye na karni nyingine baadaye. Kwa hivyo baada ya sahaba, baada ya karni tatu bora, ndiyo maulidi ama bid'a ya maulid wamekuwa ni wenye kuzua. Mashia wamezua liifsadi dini almuslimina, kwa lengo ya kuiharibu dini ya Uislamu. Wa awwalu man adhara ba'dahum al-Malik al-Muzaffar Abu Sa'id Kawkaburi Malik Irbil, na yule ambaye ameizua baadaye akaiangusha baada ya karne ya nne, ikapigwa vita na wanavyuoni, basi ikakuja kuchimbuka na ikachukuliwa na kuinuliwa na ambaye ni Malik al-Muzaffar ambaye anafahamika kama Abu Sa'id Kawkaburi, ambaye alikuwa ni malik wa mfalme wa Irbil, ndio aliyokuwa ameichimbua baadaye. Wanasema kama walivyomuarikhin wanavyoelezea, wamekuwa ni wenye kwanza katika mwishoni mwa karne ya sita au mwanzoni mwa karne ya saba, yani takriban miaka 700 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo bid'a hii imezuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Shama, Abu Shama anasema ni katika salaf, asema ya kwamba ni katika wema waliopita. Wa kana awwalu man fa'ala dhalik, asema ya kwamba mtu wa kwanza ambaye amekuwa ni mwenye kuanzisha bilmuwasil Sheikh Umar ibn Muhammad al-Mala ahadu as-salihin al-mashhurin wa bihi iqtada fi dhalika sahibu Irbil wa ghayrihi. Yule aliyeanza kwanza alikuwa anafahamika kama Umar ibn Muhammad al-Mala, alikuwa katika wema ambaye wanajulikana. Alafu huyo mfalme wa Irbil akawa ni mwenye kumwiga huyo aliyekuwa ameanza. Alikuwa ameiga nani? Alikuwa ameiga Umar ibn Muhammad al-Mala, akamuiga na akafanya hii bid'a ikabaki kuanzia mwanzoni mwa karne ya saba mpaka leo hiyo bid'a inazunguka katika umma ya Kiislamu. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah katika Al-Bidaya wa Nihaya mujallad wa 13 ukurasa 137 asema katika kuielezea tarjuma ya Abi Sa'id Kazburi akasema, wa kana ya'malu al-mawlid ash-sharif fi Rabi'il al-awwal, Asema ya kwamba alikuwa akisherehekea maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Rabiul Awwal. Katika wakati wa mwezi wa Rabiul Awwal alikuwa akifanya ama katika maadhimisho yao, anasema walikuwa wakipika, walikuwa wakifanya vitu tofauti tofauti, walikuwa wakipamba maeneo ambayo waliokuwa wakifanyia hiyo maulidi yao. Ila anqal, hadi akaja akasema rahimahullahu ta'ala, sahibu bidayati wan nihaya, akasema qala ya'malu lisufiyya sum'an min adh-dhuhri ila al-fajri wa yarfudu bi nafsihi ma'ahum. Anasema huyo shekhe aliyekuwa ni mwenye kuanzisha bid'a hii ya maulid alikuwa akisherehekea na wao, alikuwa akianza kuanzia salatu dhuhuri mpaka kufikia salatu alfajri, walikuwa wakiimba na kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala Ibn Khallikan, Ibn Khallikan anasema ya kwamba katika kitabu ambayo inafahamika kama Wafayatul A'yan, mjalladi wa 3 ukurasa 274, akasema fa idha kana awwala safrin zainu tilka alqabayati bi anwa'i zinati alfakhirati almutajammila. Asema ya kwamba katika siku hiyo wanakuwa ni wenye kupamba maeneo hayo ambayo wanakuwa ni wenye kuyasherekea. Katika maeneo yalikuwa yakipambwa, yakiwekwa manukato na yalikuwa yakitengenezwa vizuri ili wapate kusherehekea mazazi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fahadha mubtadi'un huduthu lihtifalihi, hii bid'a basi iliyoanzishwa iliyozuliwa katika zama hizo, katika karni ya saba, mwanzoni mwa karni ya saba ama mwishoni mwa karni ya sita, bid'a hii watu walikuwa wakisherehekea ila yaumina hadha, mpaka siku ya leo bid'a hiyo inakuwa ni yenye kuendelea, watu wakiendelea kuleta uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi yaliqu bilmuslim innama huwa ihya'u sunan wa imatati albid'a wa an la yuqaddimu ala amalin hatta ya'lama hukma Allah alayhi. Basi yapaswa wewe Muislamu, yapaswa sisi Waislamu tuwe ni wenye kufanya amali, tusiwe ni wenye kuingia tu katika mambo kuyafanya, kubishana navyo bila ya kujua hukumu yake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo watu wanafanya amali, ipendeze namna gani, iwe na uzuri kiasi gani, ikitaka iwe inakesha, iwe ni ya kukesha usiku mzima, uwe na ikhlas nayo kiasi gani, iwapo hiyo tendo haijatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuifunza Rasulullah, hawakuitambua sahaba, wala hiyo haitokuwa ibada katu, hilo halitakuwa ibada, ila ibada itakuwa baada ya kuwa ameelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwa, kufikia hapo tunapaswa kufahamu hukumu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-ihtifalu bil mawlid an-nabawi mamnu'un wa mardudun min iddati wujuh. Kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a. Hukumu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a, ni uzushi ambaye imezuliwa na Mashia. Pamoja na hilo, kwa sababu hizi zifuatazo, maulid ni haramu kuifanya katika msikiti, katika majumbani, hata ukiwa peke yako useme unaadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka simamisha sunna usiku mzima eti kwa sababu ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo amali itakuwa mardud na haitakuwa yenye kukubalika. Sababu ya kwanza zinazofanya kuwa maulid sio katika dini, sio tu bid'a, bali sio katika dini. Sababu ya kwanza, annahu lam yakun min sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, maadhimisho hiyo ya kusherehekea mazazi ya Mtume haikuwa katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala min sunan wala min sunnati khulafaihi ar-rashidin ridwanullahi alaihim, na wala sio katika sunna ya wema waliopita katika sahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Sunan ya Tirmidhi hadithi nambari 2676 na katika Musnad Ahmad hadithi mujallad wa 3 mujallad wa 4 Ukurasa 120 126 ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaykum bisunnati, ni juu yenu kushikamana na sunna yangu. Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema ni juu yenu kushikamana na sunna yangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na sunna ya khulafai ar-rashidin, Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali na masahaba wengine wengi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema shikamaneni na sunna yangu na sunna ya khulafai ar-rashidin. Asema Mtume, tamassaku biha, shikamaneni na hilo sunna, wa addu alaiha bin nawajib, na asema hilo sunna mshikamane nayo kwa meno ya magego, kutuonyesha ya kwamba kushikilia kisawasawa. Asema na basi shikeni kwa meno ya magego. Wa iyyakum, na asema Mtume ninawatahadharisheni min muhdathatil umuri, kutokana na mambo ya uzushi ambayo imezuliwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika ya kila uzushi ni kitu ambacho imezuliwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kulla bid'atin, asema Mtume amekusanya yote, hakika ya bid'a zote dalala, ni upotofu. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi maulid inakuwa haramu, inakuwa sio dini kwa sababu haina asli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuitambua Mtume na wala masahaba wake hawakuwa wameitambua ibada hiyo nzuri ambayo khurafi wanakuwa ni wenye kuanzisha katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walihtifalu bil maulid muhdathatun ahdathahu shia, kusherehekea mazazi ya Mtume ni bid'a ambaye tulitangulia kusema imeanzishwa na Mashia. Naam. Basi katika kuiadhimisha hii inaonyesha ya kwamba ama tukisema hii Mtume hakuifanya, sahaba hawakuifanya, lakini sisi twaifanya, basi tutaifanya kama akina nani? Uliza yule anayesherehekea kile ambacho anachoisherehekea yeye, je, alikuwa akijua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Iwapo jawabu yake ni hapana, basi itakuwa ni amri ya ajabu, ameitambua ibada asiyoitambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwa, hakika kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala sio jambo rahisi. Allah subhanahu wa ta'ala asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasanan faqad za'ama anna Muhammadan qala fi risalatihi, lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Asema radhiyallahu anhu ya kwamba yule ambaye atazua bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaleta uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema hii anayoifanya ni nzuri, sio aliifanya Mtume, sio aliyojua masahaba, hapana, yeye anasema hili ni nzuri. Sasa sahaba huyu anakwambia yule anayezua katika dini kisha anakusia ya kwamba anaonelea kwamba bid'a aliyoizua katika dini ya Allah ni kitu ambacho ni kizuri, hakika huyu ameazimia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutimiza risala yake. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah anasema hakika ya leo nimewatimizieni dini yenu. Allah anasema neno ya akmaltu lakum, Allah anasema ametimiza, na wala hakusema atmamtu lakum dinakum, hakusema nimewatimizia kwa dini yenu kwa kalima ya atmamtu, lakini Allah alitumia kalima ya akmaltu, nimeitimizia.
Na katika lugha akmaltu ikitumika, hilo ni jambo ambalo halina ziada tena. Ndio unakuta Allah alipofika katika neema akasema wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikawatimizia neema yangu. Akatumia neno atmamtu kuonyesha ya kwamba neema itakuwa ni yenye kuongezeka. Lakini hadha din ma tahtaju ila ziada, hii dini imekamilika, ameikamilisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala haitaki ziada kivyovyote vile. Ama sababu ya pili zinazofanya maulidi sio katika dini, fi lihtifali bidhikri maulidihi sallallahu alayhi wasallam min at-tashabbuh bin nasara, kumsherehekea Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kujifananisha na manasara. Naam, ni kujifananisha na manasara. Kivipi? Hawa Wakristo inapofika mwezi wa 12 katika mwezi hizi zao, ikifika mwezi wa 12 25, kwa mambo yao ama kwa usemi wao, wao wanasema imefika mwezi ambaye amezaliwa Isa ibn Maryam. Hii mwezi ni mwezi ambaye amezaliwa Yesu. Wanakuwa ni wenye kusherehekea 25 ya mwezi wa 12. Wanaamini ingawa sio siku aliyozaliwa, lakini kulingana na wao wanaamini amezaliwa siku hiyo. Basi hii ni kujifananisha na wao. Nasi pia vile vile tunasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukisia ya kwamba ni siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje, hadithi ambaye imepokelewa na Imamu Ahmad katika mujallad wa pili ukurasa ya 50 na Abu Daud katika Sunan mujallad wa 4 hadithi ukurasa 314, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule ambaye atajifananisha na watu fahuwa minhum, naye ni miongoni mwao. Vipi leo Uislamu huu, Uislamu hii dini iliyokuwa nzuri kiasi hiki tunaifananisha na dini ya Manasara? Iwapo mtu akijifananisha na kivyo vyote vile atakuwa amekuwa ni mwenye kujifananisha na wao. Na ni vipi ikiwa tunajifananisha na wao katika shairi yao ya dini yao? Jambo la tatu ambalo linafanya hili katika vitu ambavyo sio katika dini, anna al-ihtifala bi dhikri maulidi rasul sallallahu alaihi wasallam ma'a kaunihi bid'atan wa tashabbuhi bin nasara, pamoja na kuwa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika bid'a na ni katika kujifananisha na manasara. Pamoja na hiyo, hii ni kitu ambacho wasilatun ila al-ghulwi wal-mubalaghati au watajawuzi fil haddi, na hii bado ni sababu ya kupita kiasi katika kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu wakati haupo nasi, tukienda haraka haraka, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bukhari ambayo iko hadithi mujallad wa 4 ukurasa 142 na katika hadithi nambari 3445, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la taturuni kama atratat an-nasara ibn Maryam, msinisifie sana kupita kiasi, msinisifie katika sifa yangu hadi mnakuwa ni wenye kupitisha hadi katika sifa yangu. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, semeni mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume anatukataza katika kumsifia kupita kiasi kama vile wanavyomsifia manasara Isa ibn Maryam wakimwambia yeye ndiyo Mungu. Ikhwa, katika Fathul Bari mujallad wa 6 ukurasa 551, katika kuitafsiri hadithi hiyo, Ibn Hajar al-Asqalani sahibu Fathul Bari anasema ya kwamba ay la taghlu fi madhi wa ta'dhimi kama ghalat an-nasara fi madhi al-masih wa ta'dhimihi. Asema Mtume aliposema la tatruni kama atratat an-nasara ibn Maryam, Mtume alikuwa akimaanisha tusiwe ni wenye kupita kiasi katika kumsifia, Tusimtukuze zaidi na kumuinua zaidi mpaka tukafananisha yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusimsifie sana kupita kiasi, hakika kama vile walivyofanya Manaswara. Katika Sunan ya Nisai hadithi nambari 171 asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Nisa, ya ahla alkitaba la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaqa. Allah anawaambia enyi watu wa ahlul kitab, msikuwe ni wenye kuvuka mipaka katika dini yenu na msiwe ni mwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kuwasifia mitume wenu katika kufikia hadhi ya kufikisha katika hadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwa, An-Nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yahtafilu fi yawmi mawlidi wa adullukum ala sunnati allati kana yahtafilu bi. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisherehekea mazazi yake, lakini masherehe anayosherehekea hakuna anayejua isipokuwa mtu wa sunna, wa ya'ma anha ahlul bid'ah, lakini watu wa bid'a wamepofua katika hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna staili maalumu, namna maalumu ambaye Mtume alikuwa akisherehekea mazazi yake, na vile vile sahaba wake walikuwa wakisherehekea kwa staili hiyo. Ni gani na ni namna vipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum.